Studio za Timamu TV.
Asante sana.
Kwa niaba ya watazamaji tungependa kujua jina lako nani na nini hasa kilichokuleta kwenye studio za Timamu TV.
Jina langu naitwa Hamudi Salim Hamudi. Kilichonileta kwenye Timamu TV ni kuja kulalamika matatizo yangu ya kero yangu ya malipo yangu ya fidia kwa ajali ya basi niliyoipata katika basi la Simba Mtoto.
Na baada ya kupata ajali na ukaenda hospitali, je, matatizo gani ambayo unayo mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi mguu wangu wa kulia huu hauna nguvu vizuri, na mkono wangu wa kushoto hauna nguvu vizuri, na jicho langu hili ndo halipo kabisa.
Na hospitali walisema kwamba anaweza kutibika au ilishindikana labda kutokana na kipato na nini?
Hospitali amesema haliwezi kutibika, jicho likitoka limetoka.
Ilikuwa kuwaje labda mpaka ikatokea hivyo?
Tulikuwa tumetokea Dar es Salaam tunakwenda Tanga majira saa 10 tumetoka Dar es Salaam. Kufika maeneo ya Mamboleo Muheza saa 4:30 usiku basi likapinduka. Basi kupinduka mimi nikapata kilema, jicho langu likapasuka, na mkono na mguu ukawa una madhara. Kwa hiyo tokea kipindi kile mimi nililazwa hospitali ya Teule. Lakini Teule walinishindwa kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kunisaidia, wakanirifaa Bombo hospitali Tanga, Tanga wakanirifaa CCBRT Dar es Salaam. Dar es Salaam nikatibiwa kwa muda wa miezi kama 9 hivi. Baada ya hapo, wakati natibiwa, walikuja watu wa NIC ambao ni shirika la bima NIC, na wale watu wa Simba Mtoto walikuja kuniletea karatasi ambayo waliniambia ni hela za matibabu. Kwa hiyo wakaniambia nitie saini, na mimi nilikuwa na shida na hela za matibabu, nikatia saini, nikapewa zile hela za matibabu. Baada ya hapo nilipomaliza kutibiwa, nikapewa barua na daktari kwa ajili ya kwenda kudai fidia. Wakati naenda fidia, nikaambiwa na watu wa Simba Mtoto kwamba sisi tulishakupa fidia. Nikaambia mlinipaje fidia wakati mimi nilikuwa bado natibiwa? Wakasema maneno mengi ambayo mengine yalikuwa ni kashfa tu. Wakasema sisi hatuongei na mbwa, tutaongea na mwenye mbwa. Basi nikaondoka pale nikiwa na kinyongo, nikaenda ofisi ya NIC, National Insurance Corporation. Kufika kule nao wakaniambia sisi tulishakulipa fidia ukiwa hospitalini. Nikamwambia itakuwaje mnilipe fidia hospitalini? Wakaniambia basi wewe nenda sehemu yoyote. Ikabidi nianze kuhangaika sasa kudai fidia yangu. Nikaanza kwenda mpaka kwa Dodoma. Nilikwenda kwa kuonana na watu ambao wanafahamu sheria, nikawaeleza, wakaniambia kwamba inabidi uende ofisi za TIRA. Nikaenda ofisi za TIRA, nikakutana na bwana mmoja ambaye ni kamishna anaitwa Bagayo. Nikamueleza ilivyokwenda mpaka wale insurance walivyoniletea ile cheki ya shilingi milioni 4. Akaniambia hicho walichokupa sio kiwango cha wewe kupata ulemavu huo, walikufanyia kama uhuni. Kwa hiyo kinachotakiwa uende kwa mwenzangu mmoja ambaye yuko maeneo ya Posta. Ukifika Posta pale kuna ofisi zetu za usuluhisho wa migogoro ya bima, ukamwone Bwana Limo. Ukifika kwa Vincent Limo, utamueleza na yeye, tutaconfirm, tutakaa pamoja ili kusudi tuweze kukulipa kiwango cha fidia stahiki. Basi nikaenda kwa Bwana Limo. Kufika kwa Bwana Limo, Limo akaniambia mimi siwezi kukusaidia wewe kwa sababu mimi sina undugu na wewe wala sina ujamaa na wewe. Nikashindwa kuelewa kwa nini inakuwa hivi. Akaniambia mtu anataka kujisaidia kwanza anatakiwa naye ajisaidie. Basi nikashindwa hapo kuelewa tena kwa nini anasema hivi. Ikabidi nirudi Dodoma. Kurudi Dodoma nikawaeleza, nikakutana na mama mmoja ni naibu waziri wa fedha anaitwa Ashatu Kijaji. Ashatu Kijaji akaniambia kwamba je, ulishafika TIRA? Baada ya kumpa maelezo yangu ya jinsi nilivyopata ajali na kupata ulemavu wangu. Nikamwambia ndio. Akasema umeonana na kamishna? Nikamwambia ndio. Akachukua simu yake pale pale akapiga simu ofisi za TIRA. Kupiga simu akapokea yule kamishna aliyokutana naye Bagayo. Yule mama Ashatu Kijaji akasema kwamba nimepata mgeni hapa ofisini kwangu anaitwa Hamudi Salimu, alikuja ofisini kwako, sijui alipata ajali ya basi na akapata ulemavu, jicho lake limeng'oka. Bwana Baghayo akasema ndio alishaikuja. Akasema je, na insurance walimpa 4,500,000. Je, ni kiwango stahiki cha mtu aliyopata ajali na ambaye hafanyi kazi tena, shughuli zake zimesimama? Akasema sio kiwango stahiki, na aje huku Dar es Salaam ili tuweze kukaa naye tuweze kumpa fidia stahiki. Ikabidi mimi akaniambia yule mama Ashatu Kijaji, unasikia nilivyoongea naye? Nikamwambia ndio. Nikamwambia naomba unithibitishie kwa maandishi, maana mimi nilishakwenda kuonana na Baghayo lakini hamna kilichofanyika. Ikabidi yule mama nihakikishie tunaenda, sababu mimi ni naibu waziri, hata hamna kitakachotokea kibaya. Nikafunga safari kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam, mpaka ofisi za TIRA. Kufika kwa Baghayo pale, akaita wenzake, yeye alikuwa na wakamishina wenzake watatu, jumla wakawa wanne. Wakanihoji, je, unakusudia tukulipe kiwango gani kwa athari uliopata na ulemavu uliokupata? Nikamwambia mimi kutokana na sifanyi kazi tena sasa hivi na muda mrefu nimekaa nyumbani, mtafikiria nyewe wenyewe, maana kiwango stahiki sikijui. Akachukua karatasi wakaandika pale, baadaye akaniambia sasa nenda kule posta kwa Vincent Limo. Nikamwambia kule nikienda kwa yule bwana tunakuwa hatuelewani. Akasema nakutuma tu uende kwa sababu yule ni mwenzangu, tutakuja tushauriane naye tuweze kukulipa kiwango stahiki. Basi nikaenda kwa Vincent Limo. Kufika kule posta kwa Vincent Limo, Vincent Limo akaniambia, bwana umekuja tena? Nilipigiwa simu na Baghayo nikaambiwa waziri alishapiga simu. Basi mimi nikajua atakayekuja hapa ni waziri wa fedha, kumbe ni wewe. Mimi hata yule waziri wa fedha, anasema Limo sasa, mimi hata yule waziri wa fedha mimi simuogopi yule mama. Nilijua atakuja yeye, lakini kama hakuja yeye, hapana, siwezi kukusaidia kitu. Ingelikuwa wewe ni mwanangu ningekusaidia. Au labda angekuja angetoa amri hii Rais Magufuli ningekusaidia, lakini sasa sikusaidii kitu chochote. Nikasema kwa nini sasa inakuwa hivyo? Akasema hapana. Basi kipindi kile nilipokuwa ninakwenda ofisini kwa Vincent Limo, nilikwenda na mke wangu na mwanangu, kwa sababu nilikuwa nasikia maumivu makali kwenye kichwa changu, kwa sababu kuna kipindi nasikia maumivu kichwani kutokana na operation niliyofanyiwa. Sasa mke wangu akamwambia, mbona unafanya hivyo? Sisi mume wangu hafanyi kazi tena, alikuwa dereva, haendeshi tena gari, alikuwa anafundisha, hafundishi tena kutokana na ulemavu aliopata. Maisha yetu sisi ni ya dhiki, tunapata tabu. Na unamwambia hivyo, tumeteseka ndani ya miaka 2013 mpaka sasa miaka karibu 5 hii. Akasema, sasa unadhani mimi nitamsaidia nini? Kwani nyie ni wanangu? Vincent Limo anasema hivyo. Basi pale sisi tukaondoka, tukarudi, nikarudi mpaka kwa Baghayo, nikamueleza Baghayo ambaye ni kamishna wa TIRA. Baghayo akasikiliza, akasikitika sana, akasema anafanya mwenzangu sio vizuri. Kwa nini anafanya hivi? Sababu anakwenda nje ya ubinadamu. Lazima tuangalie na ubinadamu ulivyo kutokana na athari uliopata na kilema ulichopata. Lakini wewe nenda Tanga, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nikutane na Hokororo ambaye ni meneja wa bima ili aweze kuweza kukupatia, tuongee naye niweze kukupa haki yako stahiki. Na mimi nakumbuka kwamba kuna kipindi nilipoenda Tanga, huyu Hokororo alikuwa yuko Tanga, alikuwa ni meneja kule. Hokororo nilimueleza, akaniambia, je, umejipangaje? Wakati ndio mwanzo mwanzo nimetoka hospitali CCBRT na barua yangu. Nikamwambia neno umejipangaje sijui tafsiri yake. Huyu Hokororo akaniambia, sasa wewe ni mtu wa Tanga lakini unakuwa hujui kuchanganua mambo. Neno umejipangaje ni kwamba unatakiwa penye uzia upenyeze rupia. Nikamwambia sasa itakuwaje mimi nimetoka katika matatizo, sina hela, alafu tena nikupe hela ili uweze kunisaidia nipate hela, na hali kama hiyo unayoniona nayo. Akasema basi kama ni hivyo siwezi kukusaidia kitu. Basi pale ikabidi mimi nishindwe sasa, ndio nikamueleza sasa Baghayo jinsi itakavyokuwa, kama atamuita yule Hokororo ilikuwa hivyo. Baghayo akasema yeye ni kamishna, hawezi kushindwa kuongea na Baghayo, ataongea, watanipigia simu. Nikawapa namba yangu ya simu, na mimi nikaomba namba yake ya simu. Akasema wewe umefikizia wapi? Nikasema mimi nimefikizia tu kwa watu hapa Dar es Salaam. Akasema wewe rudi Tanga, tutakupigia simu ili uje nitakapokaa na Baghayo ili tuweze kukulipa fidia stahiki. Basi nikarudi zangu Tanga, lakini kila nikimpigia Baghayo hapokei simu, kila nikimpigia hapokei simu. Kwa hiyo baada ya hapo nikashindwa tena kuelewa kunaendelea nini, ndio baadaye nikaanza kuamua kuja kwenye Media kama hivi niweze kusikiwa na angalau hata Mheshimiwa Rais aweze kunionea huruma niweze kulipwa haki yangu ya fidia stahiki. Maanake ni miaka mingi sasa, miaka 5 sifanyi kazi yoyote, napata shida, na mimi ni mtu nina mke na watoto watatu. Nilikuwa nasomesha watoto wangu, watoto wangu hawasomi, wanasoma shule za kawaida sasa. Hata chakula pia kinakuwa cha tabu, kwa sababu kama nchi kama huna kazi, nchi kama hii labda uwe omba omba ndio uweze kupata riziki. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wenzangu waweze kunionea huruma, pamoja na Mheshimiwa Rais aweze kunionea huruma niweze kulipwa kiwango cha fidia stahiki.
Na ulishawahi kutafuta njia yoyote ya kuweza kumfikia Rais Magufuli, labda kwenda kuomba kuonana naye?
Hapana, niliandika barua ya wazi kwa Mheshimiwa Rais kwenye gazeti la Uhuru. Lakini nikamueleza jinsi ilivyotokea, lakini sijawahi kutumia njia yote ya kwenda kuonana naye.
Pole sana. Na upi ujumbe wako kwa wahusika ambao wataweza kupata nafasi ya kutazama video hii? Unamwambia nini Magufuli au watakufikisha ujumbe kwa nani?
Kwanza kabisa ningependa kufikisha ujumbe kwa Mheshimiwa Rais aweze kunisaidia na kuweza kunisaidia ili niweze kupata fidia stahiki ambayo nimepata ulemavu huu, niweze kupata fidia stahiki. Anaweza kunionea huruma kwamba huyo mtu amepata matatizo. Matatizo haya ni kawaida kwa binadamu, anaweza kumpata binadamu yoyote yule. Niweze kupata fidia stahiki kwa sababu ile gari ilikuwa na insurance. Na wale walifanya uhuni baada ya mimi kupata ajali wakaja haraka haraka kabla sijamaliza matibabu wakaniletea zile hela. Nao kila nilivyowafuata wakawa wanaweza kunisumbua hivi na hivi na hivi ili wasiweze kunipa fidia yangu stahiki, wakijitetea kwamba oh, tulishakupa hela. Na hela walizonipa ni milioni 4. Milioni 4 sio kiwango cha fidia kwa mtu ambaye amepoteza jicho, yani ambaye hafanyi kazi tena.
Kampuni yao ya insurance inaitwaje?
Inaitwa NIC, National Insurance Corporation.